Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Musa kuanzia saa hii na hata kuendelea, mwili utulie. Mungu usiyeshindwa, Mungu unayefungua, Mungu usiyeshindwa, Mungu unayefungua.
Jamal, be strong bro, manze. I understand your situation manze. Be strong bro. Sawa? Hajielewi ona.
Amekuwa zuzu.
Ametoka ndani daktari.
Asante. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sasa maisha kama haya huwa
Hebu muvalie haraka haraka msituletee aibu bwana.
unajua hizi pesa sasa, leo unatabika hizi pesa,
Sijui mahali nitatoa hiyo pesa.
na kama hautatoa hizi pesa, hiyo kitu yako haitawahi simama tena.
Tafadhali.
Hivyo ndio ninakwambia, hiyo kitu haitawahi simama tena.
Tafadhali. Tafadhali. Nisamehe, sitarudia tena.
Unanisikia? Eh?
Nimesikia.
Kwa kitendo ambao umetenda,
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Siwezi toka.
huwezi toka. Angalia, unaona?
Saidi.
Unaona? Unaona?
Twende tena. Moja, mbili.
Unajua tukiambia watu mshahara wa dhambi ni mauti, huwa wanachukulia ni kama mzaha. Na hii iwe funzo kwa wale watu ambao wanapenda kukimbia kwa watoto wadogo.
Imeshindikana. Imekataa kutoka. Imekataa.
Ni uchungu. Bado haujasikia uchungu. Haujasikia uchungu bado. Haujasikia uchungu. Bado haujasikia uchungu. Hii ni fimbo ya Musa. Fimbo ambayo ina urekesho. Pata uchungu zaidi. Najaribu kukuuliza maneno hapa hutaki kujibu. Pata uchungu zaidi. Look at this. Unaona? Elia.
Wanatetemeka?
Elia.
Anatetemeka?
Huyu sasa ako karibu kuisha nguvu huyu. Unaona huyu mwanaume huyu? Huyu mwanaume ako karibu kuisha nguvu. Unaona? Huyu mwanaume anaisha nguvu. Angalia. Nataka uangalie hapa hivi. Huyu mwanaume anaisha nguvu. Unaona? Unaona huyu mwanaume anaisha nguvu huyu.
Ilikuwa isongi.
Huyu anaisha nguvu, si unaona? Huyu anaisha nguvu. Unajua hii tabia ya kudanganya imekuwa mingi zaidi. Kwa nini umdanganye mume wako? Amekupatia maisha mazuri.
Daktari Jamal anaweza kuja jiangalilie?
Anajua atakuja leo. Sikuwa najua kama anakuja leo.
Jamal anaweza kuja jiangalilie?
Ameacha kulia. Kama hebu muite.
Hebu muangalie daktari, haki namhurumia. Analia.
Jamal. Jana nikikwambia kuwa mke wako ni muongo, ulikuwa unataka kunipiga, si ndio?
Sasa nasikia machungu.
Ndio.
Ulikuwa unataka kunipiga.
Ndio daktari, mimi singeamini hivi.
Na saa hii
Sasa hiyo sikii tamu.
Nikijionea ni
Alafu
si travel hizo masaa yote afu nakuja
Sikii tamu sasa hii. Eh? Unaenjoy, unasikia tamu.
hapana, walai ni uchungu.
Ni uchungu.
Ni utamu.
Ni uchungu.
Uchungu, alafu hatoki.
Huyu ndio mke ambaye umelipia mali, si ndio? Huyu ndio mwanamke umekuwa ukitumia pesa, umemjengea nyumba nzuri kama hii.
Ama tuwachukue video sasa mkue bure kabisa.
Wacha hivyo daktari.
Hapana, hapana, hapana,
Eh? Tuchukue. Eh?
Pesa
hapana,
Tuwachukue.
nimeweka kwa hii nyumba.
tafadhali, tafadhali, hapana, hapana, naomba tu sikuwe hivyo.
Unajua nataka na huyu kijana huyu ameishiwa na nguvu huyu.
Amefaint.
Huyu amefaint huyu kijana.
Amefaint.
Huyu amefaint, ameisha nguvu.
Na anasonga, huyu hajafaint huyu, anafaa apate kichapo.
Asonge, mi ndio namsongesha kwa mkono, mi ndio nataka atoke na atoke.
Oh, wewe ndio unamsongeza. Na mke wako na bwanako na bwanako na bwanako.
Babe, I'm sorry.
Oh, sai bebu inaingia.
I didn't mean so.
Oh, you didn't mean so. Unajua jana nilikuwa napigwa sababu yako.
I'm
Shati yangu ilikuwa inataka kuraruliwa sababu yako. Nikiambia huyu mwanaume kuwa wewe si mwaminifu, jana alikuwa anataka kunipiga.
Sijui. I'm sorry.
Sasa Jamal, sasa ni mimi ndio utapiga ama ni mke wako ndio utapiga ama ni huyu kijana? Ni nani utapiga kati yetu sisi watatu? Kulia si solution. Nani utapiga?
Ati you say you are sorry.
Huyu unayepiga hata asikii.
Sorry for what? Sorry for what?
I'm sorry.
Sorry for what?
I'm sorry, sis.
Sorry for what?
Huyu unayepiga asikii.
I'm sorry, sis.
Sorry for what?
Ilo,
Sorry for what?
I didn't mean so.
Sorry for what?
I didn't mean so.
Na mbona ulifukuza huyu kutoka ndani ya nyumba?
Mbona ukanifukuza kwako? Mbona? Mbona kiburi ulikuwa nayo mingi, ona umeharibu ndoa yako. Nini ulikuwa unakosa kwetu?
Hapana, hapana, hakuna, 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 sis.
Ni nini? Ni nini? Ni kiburi tu.
Ah, ah, si kiburi. I'm sorry, I didn't mean so.
Hata usikii aibu.
Ni uchungu.
You are still talking na uko hapo in that condition and you are talking.
I'm sorry, sis. I'm on my knees. I'm sorry.
Hii imemwagika, imemwagika. Siwezi kusaidia.
I want to talk with my husband.
Siwezi kusaidia. Kula chuki yako na kiburi yako. Kula.
Daktari, jamaa amefaint.
Please. Eh, hatoki.
Huyu amekuisha. Kaa hapo.
Daktari asikufa aleta shida.
Kaa hapo.
Nimeogopa.
Nisaidie maji. Nani anajua hii nyumba vizuri? Hebu niletee maji kwa glass. Huyu anaisha huyu. Huyo kijana ameisha.
Lakini amefanyia jamaa mwingine vibaya bana.
Unajua huyu kijana hana makosa.
Jamaa
I'm sorry, dear.
Huyu kijana hana makosa.
I'm sorry.
Kijana hana makosa.
Na jamaa sasa sino jamaa ako na kosa sababu daktari anajua huyu ako na bwana.
Mtu mwenye ako na makosa ni huyu. Wacha niulize hivi. Hapa ni kwa nani? Kitambo huyu mtu aruhusiwe haje hadi hapa ndani ya nyumba. Eh? Kitambo aruhusiwe hadi aingie hadi ndani ya nyumba.
Huyu anasikia poa lakini.
Uchungu.
Hakuna upoa wote hapo.
Mbona
Hapana, ni
Angalia.
na mbona huyu ana smile naona anasikia vizuri.
uchungu.
Angalia, angalia hapa, angalia.
Ni uchungu.
Hakuna uchungu, unaona? Angalia hiyo miguu. Hakuna utamu wote. Hakuna utamu wote.
Ndio hii maji, daktari.
Hakuna utamu wote.
Saidieni tafadhali.
Usaidiwe tafadhali.
Nisaidieni tafadhali.
Wakati haya yote unayofanya, nataka nikuulize hivi.
Na siachilie pilo daktari, wewe muongezee moto huyu. Usiwapige mami, achana na wao.
Ah, ah, hii inahuzunisha sana.
Ah, tafadhali, tafadhali sis.
Hao watu hapana.
Pilipili.
Hapana.
In-law, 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 I'm sorry.
Sorry for what?
I'm sorry for this.
Ah ah.
I didn't mean so. I'm sorry.
Unafurahia Jamal akilia kama mwanamke pale.
Hapana, hadi mimi naumia.
Unataka uombe Jamali msamaha, akikubali ndio nitoe huyu mtu, huyu kijana hapo.
Babe.
Jamal amsamehe kweli?
Babe.
Hey.
Sorry.
Unaweza samehea mtu kama huyo aje?
I'm sorry, babe.
Daktari, naweza samehea mtu kama huyo aje?
I didn't mean to hurt you.
Angalia, angalia tu vitu zinaendelea hapa. Na hii ni kumaanisha hii ndio kitu imeishi kuhappen for the past 4 years.
I'm sorry, babe. I'm sorry. I'm sorry.
Hii ndio kitu umekuwa ukifanya.
I'm sorry. I didn't mean to hurt you. Sikujua kama unakuja.
You didn't mean to hurt him.
I'm sorry.
Oh, kujua kama nakuja, so hivyo ndo unafanyanga kama siyuko.
I'm sorry.
Sasa akikuja apate umepretend.
Nataka Bwana Jamal, nataka umuulize hivi. Wiki ambayo imepita kulikuwa na mwanaume kwa hii kitanda, mwanaume tofauti.
Tena mwingine.
Tofauti, sio huyu kijana.
Na sio huyu.
Hapana.
Eh?
Unadanganya? Kwa hivyo mimi nadanganya?
Hapana, hapana udanganyi, hapana udanganyi, ni ukweli babe, I'm telling the truth, ni ukweli alikuwa, lakini huyo hatukangi na yeye sana.
Mimi nadanganya?
I'm sorry.
Mnaendanga na nani sana?
I love you. Babe, I love you.
Sasa kati ya Jamali na huyu ni nani unapenda zaidi?
Ah, ah, babe, Jamal, Jamal.
Eh? Kwa nini unapenda Jamal?
Jamal nampenda juu tulisoma na yeye, yani tulikuwa shule moja, yani ni my first love.
Oh. So what happened with that love, first love?
Alikuwa ameenda sasa, shetani tu akanijaribu.
Alikuwa ameenda. Hakuna shetani. Shetani ameonekana saa hii, shetani anaonekana hapa hivi.
Hapana, hapana, hapana.
Eh? Shetani anaonekana hapa hivi. Kwa mamlaka niliyopewa mteseke sana. Teseka sana.
Uchungu, nisamehe tafadhali, naomba msamaha.
Jamali ndio unafaa uombe msamaha, sio mimi.
Babe, akinisaidia please, naomba uchungu.
Hmm?
Nisamehe babe.
Ingekuwa Yeye umempata hapo, ungemsamea.
In-law, in-law, in-law.
Ingekuwa nijibu, ungekuwa ni umempata hapo ungemsamea.
Ningemsamehe in-law, aki please nisaidie. Please for me.
Huyu kijana ameisha, wacha nitoe huyu kijana hapa.
Anaweza kufa.
Huyu kijana anaisha huyu.
Daktari kumsaidia siku.
Huyu kijana anaweza isha.
Ni uchungu.
Ni uchungu. Toka nje wewe.
Daktari, wacha nitaweka kamera kidogo. Isionyeshe vitu mbaya jamani. Ukianza kukataa uniambie.
Kwa mamlaka niliyopewa nikitumia fimbo ya Musa kuanzia saa hii na hata kuendelea, mwili utulie. Mungu usiyeshindwa, Mungu unayefungua, Mungu usiyeshindwa, Mungu unayefungua.
Jamani, be strong bro, manze. I understand your situation manze. Be strong bro. Sawa? Ajielewi ona.
Amekuwa zuzu.
Na mpaka ndani daktari.
Asante. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sasa maisha kama haya huwa
Hebu muvalie haraka haraka msituletee aibu bwana. Wajifunge towel ama wakuje na nguo wasivalie. Sasa wale
kuja hivyo, kuja hivyo, wakuja hivyo.
wacha wavalie kwanza daktari. Valia, valia.
Faa.
Daktari wasivalie manguo, watafute matawali zao, si wako na matawali.
Tafuta towel, tafuta towel mjifunge. Jifunge towel. Jifunge towel.
Naona anakimbia kwa bafu, anataka kujifungia ndani. Mkimaliza mkuje. Ai ai ai. Daktari waharakishe wakuje. Wana delay.
Si wanasikia vizuri, ndio maana wana delay.
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo jamani. Kaa pale, kaa pale. Kaa pale.
Daktari wana delay kukuja ama wako na kiburi.
We toka hapo. Kuja kijana.
Wako na kiburi.
Bwana Brighton kaa hapo, kaa hapo katikati.
Hapo.
Eh.
Aibu iliyoje.
Songa. Songa pande hii wewe. Songa hapa. Kaeni pale. Kaa hapo.
Hata wangekuja wakiwa nini? Hii ni mic. Haikuumi. Daktari huyu ako na harufu ya mdinyo. Ako na harufu ya mdinyo saa hii. Siwezi mkaribia.
Mbona umeamua kufanyia mume wako tabia chafu kama hii?
Shetani.
Shetani yako wapi?
Shetani?
Ni mara ngapi umekuwa ukifanya haya maneno?
Venye
Ni nini nasababisha unafanya haya?
Nitamwa tu.
Ongea bana.
I'm sorry babe. I'm sorry babe. I'm sorry.
Nini nasababisha? Nini nielezee ni nini nasababisha? Ni nini?
Vile unatufukuzanga hapa kwako, si uinue sauti sasa ukiongea.
Sis, in law, please. In law, please. I'm sorry.
Alafu tena unachukua ka Ben 10, a young boy.
Ni shetani.
Huyu shetani, unajua ukiendelea kuongea shetani nitakupatia punishment ambayo
Shetani. I'm
Daktari, wacha
hujawahi iona.
sorry.
nimuulize swali.
I'm
Eh.
Wacha nimuulize swali.
sorry.
Huyu ako na mchezo sababu si last week amekuwa na mwanaume mwingine.
Alikuwa na jamaa mwingine hapo ndani.
I'm sorry. Oh.
Kufuata fuata wamama wako na pesa na hujui pesa inatoka wapi. Lazima ufanyie kazi.
Nilikuwa kwa baya, nilikuwa nahitaji hiyo pesa.
Hapana, ilo
Tafadhali niruhusu niende.
Nataka kukuuliza hivi.
usiharibu, usiharibu hii maneno tafadhali.
Nataka nikuulize hivi. Nataka nikuulize hivi.
I'm sorry. Yes.
Nataka nikuulize hivi.
Yes.
Na uongee ukweli mbele ya Jamal. Ni wanaume wangapi wameingia kwa hii nyumba? Na usidanganye.
Ni huyu na huyu mwenye nilikuwa na yeye last week.
Kutoka ninunue hii nyumba. Hivyo ndio daktari anakuuliza ni wanaume wangapi wamekuwa kwa hii nyumba.
Na usidanganye.
Ah, babe, si wengi, ni wawili.
Unadanganya bado?
Kama hawa wawili in 2 weeks.
Bado unadanganya, si ndio?
Ah, ah.
Eh?
Ah, naongea ukweli,
Na je, 3 years ago.
Bado unadanganya.
nasema ukweli, nasema ukweli. Ni huyu ndiye alikuwa anakuja.
Bado unadanganya.
Hapana, tafadhali, ni huyu, ni huyu ndiye alikuwa anakuja.
Kama huyo amesema mmekuwa na yeye for 3 years. Na kuna mwingine amekuwa hapa last week.
Sitarudia tena, tafadhali acha niondoke.
Ukweli, huyu ndiye alikuwa anakuja.
Wacha kudanganya.
Tafadhali acha niondoke.
Nasema ukweli,
Kwa hii nyumba wanaume wameingia kwa hii nyumba ni wanaume watano. Unadanganya?
siongee uongo, nasema ukweli,
Kwa hivyo bado unadanganya. Niongeze.
Wacha kuweka hii kitu ikuwe mingi, sema ukweli.
nasema ukweli.
Daktari anaona
Ilo nasema ukweli wangu, ukweli wangu ndio
Si ni wanaume watano wameingia kwa hii nyumba?
nasema ukweli.
Hawa wanaume watano, kati ya hawa watano sasa pamoja ni Jamal, ni nani unayependa kwa hawa wanaume sita sasa?
Napenda Jamal, napenda Jamal,
Haya, hawa wengine watano unawapeleka wapi?
siwapendi.
Uwapendi. Huyu mwenye Jamal amekukuta naye, huyu mwenye Jamal
Umpendi na nimempata juu yako. Umpendi na kuniambia
Babe ni
amekupata naye.
nini?
Hii ni pesa tu imenileta hapa, tafadhali acha niondoke.
shetani, tafadhali babe, tafadhali. I'm sorry, I'm sorry babe, I'm sorry,
Songa huko. Hebu songa huko.
I'm sorry babe.
Kaa huko na huyo mwanaume wako mwenye mmekuwa mki.
Kijana,
mwanaume ama kijana mdogo, a young boy,
nataka kukuuliza hivi,
In-law, in-law,
yako mdogo.
ni pesa ngapi huwa nakupatia ndio unafanya haya mambo?
in-law, in-law, I'm sorry.
Aibu umeweka wanawake wote apart from me.
Yesu, Yesu kumi.
Ni mimi
Ni pesa ngapi unapatia huyu kijana?
Peke yake.
Ati unamsponsa shule peke yake? Sema ukweli.
Shule.
Sio jana ulinipeleka out. Nataka tu kumalizana niondoke.
Hakuna mahali unaenda. We nakuitia polisi saa hii.
Tafadhali. Tafadhali nisamehe.
Hakuna mahali unaenda.
Nisamehe.
Hello.
Nakuitia polisi saa hii na mimi ndio nakupeleka huko.
Shame please.
Sitarudia tena.
Tipo
Wewe ni pesa ngapi unapatia huyu kijana ndiye akushughulikie?
Mimi namlipia shule peke yake.
Unamlipia shule ndiye akushughulikie. So unalipisha kukushughulikia kwa shule. Na sasa uone unamharibu huyu kijana.
Hata yeye mwenyewe alikuwa anataka, si mimi.
Ye mwenyewe alikuwa anataka. Ulimwambia uko married. Na kwa nini hamungefanyia kule nje ukakuja kufanyia ndani ya nyumba kwa bwana, tena kwa kitanda ya mume wako?
Sijui what happened for today. I don't know.
Haujui nini ilifanyika leo? Huku una expect hata kuja kwa Yesu atakuja vile vile.
Yes.
Unaona vile imefanyika? Hivyo ndivyo kuja kwa mwana wa Adam atakavyokuja pia. Kwa sababu wale watu ambao wanaofanya dhambi
Mwanamke hapa. Kwa nini tribe gani daktari jamani?
hawa, sitaki kuexpose hiyo tribe.
Wewe. Kwani tosheki?
Natosheka.
Unatosheka na huyu ama unatosheka na huyu?
Jamal hakuwa.
Sasa nataka nikuulize hivi, saa hii nataka kukaa hapa hivi tuongee. Najua mimi hupenda sana haki. Nataka sana upate haki yako na uniambie ukweli. Nataka huyu kijana apate haki yake, huyu kijana pia apate haki yake. Tunaelewana? Huyu ni shemeji yako, apate haki yake pia, si ni ukweli?
Ni shemeji. Kweli.
Na mimi nipate haki yangu.
Kweli.
Tunaelewana?
Kweli.
Sasa nataka kukuuliza hivi, kati ya hawa watu wote na pia wale wanaume wengine umedanganya pale, ni nani unayependa zaidi?
Napenda Jamal.
Unapenda Jamal. Je, wewe ungekuwa ndio Jamal na umpate katika hii hali, ungefanya nini?
Ningekuwa heartbroken lakini yes.
Ungekuwa heartbroken. Hii lakini ni nini? Ni nini hiyo lakini?
Ningemsamea juu nampenda.
Ungemsamea. Ungemsamea. Kwa hivyo hii imekuwa ni mazoea kuwa watu wanafanya dhambi wakijua kuwa ni makosa na ni dhambi, wanarudi wanaenda kusema kuwa I'm sorry.
Auoni hii ni kuingia kwa shimo? Unaona shimo ndio hili, na unajua hili shimo ukiingia utafunjika, lakini unataka kujaribu hili shimo, wacha niingie nione ni nini itafanyika pale.
Lakini sikuwa najua kama itafikia that extent.
Haukuwa unajua kama itafikia. Sasa nataka nikuulize hivi, wale watu ambao wanaokutegemea kama huyu, kwa sababu ni shemeji yako, hii mambo yote umekuwa ukifanya ili hawa wasijue na ukawafukuza kutoka ndani ya nyumba. Ili nyumba uwe free, na kuna mtu mwenye anaona mnakaa naye hapa, ako wapi pia?
Tunakaa na house girl.
So house girl ulikuwa umemtuma.
Nilikuwa nimemwambia aende kwa duka.
Oh, ulikuwa umemwambia aende kwa duka ndio upate free time. Ndio upate free time.
It's a mistake. It's a mistake.
Ulikuwa umemtuma ndio upate free time ya kuenjoy. So how do you feel that enjoyment?
Imekuwa worse leo, very worse.
Imekuwa worse leo. Oh, imekuwa worse leo.
Worst.
Oh, hizi siku zingine inakuanga enjoyable, lakini leo imekuwa worse. Kijana, umekuwa ukifanya na haya maneno na huyu mama kwa muda gani?
Lazima miaka 3.
Miaka 3. Auoni wewe ni mdogo kwa huyu mama?
Mimi kusema ukweli kenye imenileta ni pesa.
Ni pesa.
Yeah.
Do you have a girlfriend apart from this woman?
Niko naye. Niko naye.
So suppose your girlfriend akijua you are moving with this lady, una expect atafanya nini?
Easy.
Oh, ulikuwa unataka akae hivyo? Oh, ulikuwa unataka akae hivyo? Si wewe uko na bwana? So yeye ulikuwa unataka akae hivyo asikuwe na nini? Eh?
Hajaniambia.
Eh? Hajai kuambia?
Niambia, eh.
Ningekuambia ungeniacha na pesa ndio ilikuwa inatuweka.
Is
Kwani hao vijana wadogo wakifuata wamama nini waliwavalue?
So wewe unapenda huyu mama ama unampenda kwa sababu ya pesa?
Isi sure. Sema ukweli.
Huyu kijana anakupenda kwa sababu ya pesa. Wewe unafikiria, ulikuwa unafikiria anakupenda? Wewe ni mama mzee. Atakupenda aje kwa anakupenda? Ulikuwa unampenda kwa nini? Nisiongee mambo ambao sijanini.
Mimi bwana alikuwa ananipatia pesa tuende kwa kitanda.
Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Kwa hivyo wewe ile kitu ambayo imekuleta hapa kwa nyumba ni pesa.
Na
Sasa hizi pesa leo unaona unatabika hizi pesa zote.
siwezi pata hiyo pesa yote.
Unajua hizi pesa sasa leo unatabika hizi pesa.
Sijui mahali nitatoa hiyo pesa.
Na kama hautatoa hizi pesa, hiyo kitu yako haitawahi simama tena.
Tafadhali.
Hivyo ndio ninakwambia, hiyo kitu haitawahi simama tena.
Tafadhali. Tafadhali. Nisamehe, sitarudia tena.
Unanisikia? Eh?
Nimesikia.
Kwa kitendo ambao umetenda.